Naam, shukran sana mtazamaji, karibu kwa yanayojiri. Basi tutazidi kuongozana kwa sasa. Ni awamu ya pili ambapo tutakuwa tu tunaangazia kikao chetu hii leo, ambapo tutaangazia tu masala mbalimbali yanayotarajiwa wiki hii, ikiwa ni ukumbusho wa maandamano ya vijana chipukizi Gen Z mwaka 2024 na 2025, ambapo pia palionekana au kujiri kwa maandamano ya ukumbusho na yalifuatia tu na kupotezwa kwa maisha. Mamlaka ya IPOA ripoti ya hivi karibuni imebainisha kuwa takriban watu 127 walipoteza maisha yao. Na pasi tu na hayo, IPOA pia imeweza kubainisha kuwa ni takriban kesi tatu ambapo zipo mahakamani zinazoangaziwa tu kwa undani za waathiriwa wa maandamano hayo ya mwaka kati ya 2024 2025. Kumbuka mwaka jana zaidi tu ya watu 38 walipoteza maisha yao katika mwezi Juni 25 na pia siku ya Sabasaba mwezi Julai. Kutokana na haya yote basi, wanaharakati tofauti wameibua tetesi tofauti ya kucheleweshwa kwa haki kuna maana gani? Basi studioni nipo naye mgeni wetu wa siku, wengine watakuwa wanajiongea nasi katika dakika za kuhesabu, ila hivi sasa tupo naye anayefahamika kama Hawa Sheila, ni mwathiriwa wa ghasia tu ambazo zilijiri za maandamano. Atakuwa anatujuza yaliyomkuta, amefikia wapi, yalijiri yipi na kufikia sasa hali halisi ni gani. Hawa, hujambo? Uko salama?
Niko salama, sijambo,
Uko kwema kabisa?
niko poa.
Asante, karibu hii leo hapa. Maandamano yaliyojiri, labda kwa manufaa tu ya mtazamaji, ni kipi ambacho kilijiri? Uliathirika mwaka gani hasa na ilikuwa vipi hali halisi, tupatie?
Nilikuwa 2024 siku ya majenzi, mi nilikuwa nimetoka pilika pilika yangu ya kazi, naenda nyumbani hivi, kapata mavurugu, tear gas, maaskari wakikimbiza watu, nashindwa pahali pa kujificha. Mi ndo nilikuwa pia mmoja wao, na ile bahasha ilianguka chini, nikaenda kuchukua ile kwenda kuchukua, nikaenda kuinama tear gas, nikaona tear gas imetupwa chini yangu. Hapo na hapo nikaanza kuona giza, nikifungua macho, nikiangalia hivi mbele sioni, naona tu moshi mbele yangu. Nikaenda tu nyumbani hivyo na hivyo, macho tu ikaanza kupotea pole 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 hadi sasa nina watoto watatu.
Na hali si nzuri kabisa. Labda kwa hiyo siku Hawa, ndo tupate tu taswira kamili. Ulikuwa tu umetoka shughuli zako ukielekea nyumbani?
Naelekea nyumbani
Ehe. Na labda ilikuwa maeneo gani hasa katikati mwa jiji la Nairobi au eneo lipi hasa?
hapo Ngara.
Eneo la Ngara. Labda ulielekea hospitali baada ya hapo?
Nimeenda Mama Lucy, wananiambia kuchinjwa hiyo nini surgery, pesa inatakikana, sina. Unaona? Mara picha nini nipigwe picha, pesa bado inatakikana, sina.
Ni jicho gani ambalo liliathirika?
Zote mbili.
Macho yote kabisa. Hivi sasa una matatizo ya kuona. Katika
Yani I'm blind kabisa, sioni kitu yoyote. Lazima nikitembea nishikiliwe. Unaona? Kasa ni kushinda kwa nyumba, sitoki kuenda pahali yoyote.
Asante. Wakati uliathirika hiyo siku mwezi Juni mwaka ni wa 2024, ni miaka miwili baadaye, labda ulifika katika asasi husika za serikali ukaripoti labda kisa hiki, ukasema uliathirika na kitoa machozi na karatasi za hospitali ni hizi zinasema hivi. Ulichukua hatua gani wewe mwenyewe?
Nilipika police station Pangani, wakanifukuza. Unaona? Enda utapigiwa, utapigiwa. Sijawahi pigiwa. Hospitali naye mapicha nikifanyiwa, labda kama hiyo Mama Lucy venye lilienda makaratasi zote hakuna yenye walilipatia, zote walibaki nazo.
Na hawakukupatia labda maelezo yoyote kwa nini wanasalia na makaratasi yako?
Waliniambia tu niende operation ama nipigwe picha.
Tatizo kubwa walikuwa wanasema wanaona na jicho ni gani
Ni kwenda tu kutolewa hii eyebrows.
ndo ambazo zimeathirika? Unajua, unapokosa usaidizi kwa kituo cha polisi, hospitalini husaidiki, hujaenda kwa hospitali ingine kabisa?
Nimeenda tu Mama Lucy peke yake, sijaenda hospitali ingine.
Hadi kufikia sasa umejaribu kutafuta haki labda kwa namna moja au nyingine, umekimbilia kutafuta haki wapi?
Ni hii Sunday ndio best yangu alikuja akaniambia kuja nikupeleke kwa human rights, juu pia we ni mwathirika, na ndo tulikuwa naye anaitwa Wanga ama jina ingine anti. Yeye ndo akaniambia juu tulikuwa naye kuja nikupeleke, na anafanya bado kazi kwa social justice Mathare.
Hivi karibuni, sijui kama Sheila unaufahamu, kuna fidia ambayo inatolewa kwa waathiriwa wa maandamano. Una ufahamu wowote kuhusiana na fidia hiyo? Na je, umeelekezwa kuelezewa au kuelimishwa kuhusiana na fidia hiyo?
Hapana,
Umefikiwa na asasi yoyote ya serikali?
hapana, sijafikiwa.
Kwa pia manufaa ya mtazamaji, Sheila, tungependa kujua ni changamoto gani kutoka mwezi huo Juni hadi kufikia sasa ambazo unakumbana nazo kila siku kutokana na athari ulizonazo hivi sasa.
Kama kujifanyia shughuli zangu za nyumbani, kufua, kuosha vyombo, kujipikia chakula na watoto watatu na last born, ili ni ile harakati ya kumchange diaper hivi, kumwokesha, unaona, napitia challenge mingi sana. Lazima msichana wangu ndo hata ako hapo nje, lazima nikiwa tu lazima nimwongojee hadi akuje aweze kunipeleka kama msalani hivi. Juu hadi kuwakisha stove kupika unaona ni ngumu. Nabaki tu anti anakuja anatupikia, ama hata saa zingine tunakula kwa hoteli. Lakini napitia shida mingi sana na naweza penda kurudisha macho yangu, nirudie hali yangu ile ya kawaida, nisache watoto wangu. Jadi watu wananiuliza, mum, yani hivi ndio utakuja kukaa maisha yako yote? Ni mtu mwenye ulikuwa unatutafutia, sasa hii unaona.
Ni kituo gani cha polisi ambacho ulikimbilia kuripoti ili uweze kupata usaidizi na wakakurejesha? Ulienda mara ngapi katika kituo hicho cha polisi?
Labda mara tatu hivi kama sijakosea.
Kituo gani cha polisi?
Pangani polisi.
Kituo cha Pangani Polisi. Na kisha hao wenyewe ndio waliokuambia?
Enda utapigiwa, ama kama umeumia enda tu, kuna ripoti zenye utapatiwa. Hadi wa leo sijawahi pewa.
Haujawahi pewa ripoti hiyo na hujarejea tena katika kituo hicho cha polisi?
Sijawahi juu niliona ni kama hawataki kunisaidia, enda rudi, enda rudi, unaona. Naye mtu hawezi acha shughuli yake akupeleke wewe. Mtu anataka kwenda shughuli yake umwambie, mama nani ama nani, si nipeleke Pangani, ataona ai, wewe nikupeleke na mimi watoto wangu labda watakula nini, unaona.
Asante. Sasa hivi sasa kuna kundi la wanaharakati ambao ndio wamechukua hatua ya kukusaidia, sivyo? Labda ni harakati gani unaona zimechukuliwa kukusaidia au wanakusukumia vipi ili uweze kupata haki?
Wenye wananisukumia nao social justice, na ningependa pia niweze tu kupona tu venye nimekuambia macho hivyo hivyo. Hii changamoto yenye napitia, Mwenyezi Mungu anisaidie iwe njia nyepesi kwangu.
Asante. Mtazamaji, anafahamika kama Hawa Sheila, ni mwathiriwa wa maandamano ya mwaka 2024 mwezi wa Juni tarehe 24. Atakuwa anatujuza zaidi.